Kwa ajili ya neema hii ambayo imekuwa juu yetu siku ya leo, na wakati Bwana ni wakati wa kwenda kulisikia neno lako, ukamjalie kila mmoja kulifuatilia neno hili lipate kuwa faida kwake katika jina lako Bwana Yesu, amen. Tuketi tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunasema asante kwa ajili ya siku njema hii ambayo Mungu umetuleta mbele zako ili tuweze kusikia neno. Basi wakati tunapokuwa tunalisikiliza neno hili, Roho Mtakatifu ukamsaidie kila mmoja kuweza kufuatilia na hatimaye aweze kupokea ujumbe huo utakao kuwa faida kwake katika jina lako Bwana Yesu, amen. Kichwa chetu ambacho tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho matapeli wa msalaba wa Kristo. Matapeli wa msalaba wa Kristo. Kichwa hicho kitakushangaza. Wafilipi sura ile ya 3 mstari wa 18. Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 18. Matapeli wa msalaba wa Kristo. Maandiko hapa yanasomeka hivi: maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Na sasa nawaambia hata kwa machozi kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Paulo mtume mara nyingi alizungumzia sana juu ya watu walio maadui wa msalaba wa Kristo. Na hawa ndio ambao nimewapa jina hili la matapeli. Tapeli ni mtu ambaye anatumia udanganyifu kuweza kujipatia mali au faida fulani katika maisha ya watu ambao wanajua kwamba ni watu walio wahitaji. Mtu anakuwa ni mhitaji, na katika kuhitaji kwake sasa huyu tapeli anajua kwamba vitu hivi au jambo hili ni la thamani sana, iwe ni ardhi au mali yoyote ile, ni nyumba sio ya kwake. Kwa kutumia udanganyifu anaweza kujipatia fedha na mali nyingi kwa njia ya uongo, alafu yule ambaye anadhani ya kwamba amejipatia mali hiyo au amenunua hilo shamba au nyumba, akajikuta baadaye kwamba kumbe amedanganywa. Hao ni matapeli. Na sasa watu wa namna hiyo hiyo wako wengi, matapeli wa msalaba wa Kristo, maadui wa msalaba wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia maandiko yanaeleza jinsi ambavyo msalaba au alama ya msalaba na msalaba wenyewe ulivyo alama ya thamani sana katika imani yetu, chanzo cha imani ya Ukristo. Msalaba, pale msalabani ambapo Yesu alisulubiwa, ambapo Kristo aliteswa, kuna jambo la thamani sana ambalo lilifanyika pale msalabani. Na sasa kwa sababu ya thamani ya jambo lile ambalo lilitokea pale msalabani kwa maisha ya waaminio, kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu, kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu, sasa adui yeye naye amejipenyeza ili aweze kufanya utapeli katika jambo hilo, kwa sababu anajua wako watu wengi walio wahitaji na kwamba watu wote ulimwenguni walikuwa walengwa kwa ajili ya kazi iliyofanyika msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Utaona katika Biblia tangu zamani, tangu mwanzo, Yesu alikuwa anajua kwamba kazi ile ambayo alikuwa ametumwa ingeweza kukamilishwa katika msalaba, pale ambapo angesulubiwa, akateswa na kufa, ili iwe njia ya kuwakomboa wanadamu ulimwenguni. Na hali jambo hilo likifanyika kwamba litakuwa lina thamani sana kwa watu wote ulimwenguni. Adui ambaye ni tapeli, na adui mkubwa kabisa, tapeli wa kwanza Ni shetani mwenyewe. Unaweza kuona jinsi ambavyo alitaka kulizuia jambo hilo lisiweze kutimia, na huyu adui akapitia kwa nani? Akapitia kwa Petro. Akapitia kwa Petro ili kumzuia Yesu asisulubiwe msalabani, kwa sababu jambo hilo lilikuwa lina umuhimu wa kipekee kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu ulimwenguni. Petro akamwambia Yesu, la hasha, mambo hayo hayawezi kutokea, kwamba eti utakamatwa na kusulubiwa na kuteswa alafu utakufa na kufufuka siku ya tatu. Jambo hilo haliwezi kutokea. Twende katika kitabu kile cha Mathayo tuweze kuona jinsi ambavyo tangu mwanzo shetani alivyokuwa anataka kuzuia kusudi la Mungu la msalabani, mahali ambapo Yesu angesulubiwa na kufanyika kuwa ukombozi kwa wote waaminio. Mathayo sura ya 16 mstari 21 mpaka 23. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa siku ya tatu, na siku ya tatu kufufuka. Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Hapa tunaweza kuona yuko Shetani ambaye Yesu anamkemea kwamba arudi nyuma ya kutaka kumzuia Yesu asiweze kulikamilisha kusudi ambalo limemleta. Kama Petro kwamba huyawazi ya Mungu lakini ya wanadamu. Kwa hiyo tunaweza kuona tangu mwanzo jinsi ambavyo shetani lakini pia na wanadamu wanavyohusika kuwa kinyume na kazi na kusudi la Mungu kuwakomboa wanadamu. Ukombozi ambao ulikuwa dhahiri kabisa, na tunajua jinsi ambavyo msalaba ndio uliokuwa hitimisho la ukombozi wa mwanadamu, na msalaba hata leo unasimama kama alama maalum ya mahali ambapo mwanadamu alipata ukombozi kupitia kwa Kristo Yesu ambaye alisulubiwa msalabani. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13. Kupitia msalaba kuna kazi kubwa iliyo muhimu sana katika ukombozi wa wanadamu hata hivi tulivyo leo. Kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya 3 na mstari ule wa 13. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Juu ya mti ndio pale msalabani. Amelaaniwa kila mtu anayetundikwa msalabani. Sasa Kristo yeye ambaye hakuwa na kosa lolote, hakuwa na dhambi yoyote, alitundikwa pale msalabani ili azitwae laana zetu. Bwana Yesu asifiwe. Azichukue laana zetu, na ndicho kilichotokea. Kila aaminie kupitia kwa msalaba anaweza kuondolewa laana zake zote bila kujalisha kwamba laana hiyo aliipata kutokea wapi. Lakini kazi ya msalaba ilikuwa ni kuharibu pia laana zilizoko juu ya maisha ya wanadamu katika jina la Yesu. Pale msalabani kuna mambo muhimu sana ya imani, na imani yetu haiwezi kukamilishwa bila msalaba. Msalabani ndipo mahali ambapo maudhui kubwa ya ukombozi wa mwanadamu kwa ujio wake Kristo, mahali ambapo ukombozi ulifanyika. Waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza mstari ule wa 18 mpaka 19. Waraka wa kwanza Petro sura ile ya 18, sura ile ya kwanza mstari wa 18 mpaka 19. Sura ya kwanza mstari ule wa 18 mpaka 19. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Kwa hiyo ile damu yake Kristo iliyomwagika pale msalabani wakati aliposulubishwa, damu ile ni ya thamani sana, na ndiyo ambayo imetufanyia sisi ukombozi. Ni damu ya thamani isiyoharibika, si kwa mfano wa fedha au kwa dhahabu, lakini ni kwa damu ya Yesu mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani Kristo, ambayo ilimwagika pale msalabani. Pale msalabani ndipo tulipopata ukombozi wetu katika jina la Yesu. Pale msalabani ndipo ambapo wokovu wetu umeanzia, msalabani. Msalabani wokovu wetu umepatikana msalabani. Tito sura la kwanza, sura ya pili, Tito mstari wa 11 mpaka 14. Kitabu cha Tito sura ile ya pili mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote. Kwa hiyo alijitoa kwa ajili yetu pale msalabani. Ni msalabani ndipo mahali ambapo Kristo alitoa nafsi yake, ndipo mahali ambapo Kristo alikufa kwa ajili yetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Kwa hiyo tunaweza kuona ni msalaba, ni msalaba ndio ambao unahusika katika kila eneo, kila upande. Msalaba ndio ambao unasimama kama alama kubwa ya ukombozi wetu wanadamu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika jambo hilo, kama nilivyozungumza mwanzo kwamba wako sasa, kutokana na umuhimu huo na ukombozi ambao ulipatikana pale msalabani, wako sasa maadui wa msalaba wa Kristo. Wako watu ambao wanainuka kama matapeli kupitia msalaba huo huo wa Kristo. Maana ni jambo ambalo linawahusisha wanadamu wote katika ulimwengu. Kwa hiyo ni jambo ambalo linawahusu watu wengi sana, wengi sana. Kwa hiyo ikiwa mtu ataleta utapeli wake kupitia kwa msalaba, huyu mtu ana nafasi kubwa ya kuleta uharibifu mkubwa sana na kuwapata watu wengi mno kwa kutumia ujanja na udanganyifu kupitia katika msalaba. Na ndio kitu ambacho kinaendelea sana wakati huu, pasipo watu wengi kujua kwamba wanatapeliwa. Lakini nyakati za kanisa la kwanza, Paulo mtume alirudia tena na tena na tena, na kama tulivyoangalia katika mstari huo katika kitabu cha Filipi, jinsi anavyoelezea kwamba watu wengi wameingia katika utapeli huo, na yeye Paulo mtume anaeleza tena na tena kwamba watu waweze kuepukana na utapeli huo, kwa sababu watu hawa si watu ambao wanamhubiri Kristo, si watu ambao wanahubiri msalaba wala wahubiri wokovu, lakini hao ni maadui wa msalaba wa Kristo, na mwisho wao watu hao ni uharibifu. Tuangalie sasa Wafilipi sura ya 3 mstari ule wa 18 mpaka mstari wa 19. Wafilipi sura ya 3 mstari ule wa 18. Sasa tutaendelea nao mpaka mstari ule wa 19. Maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao. Anasema wengi, sio wachache. Angalia vizuri huu mstari. Maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, Na sasa nawaambia hata kwa machozi kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mstari wa 19. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Asema matapeli hawa, watu hawa walio maadui wa msalaba, watu hawa ni watu waniao mambo ya duniani, na tena Mungu wao ni tumbo. Mungu wao ni tumbo. Maana yake ni nini? Hawa watu wanatafuta tu faida kwa ajili ya kujinufaisha maisha yao. Ni watu ambao sasa wameshajua kwamba kwa sababu watu wanaomtafuta Mungu, watu waliokusudiwa kupokea wokovu, ukombozi ni wa ulimwengu wote. Hivyo wao wakija katika uadui kinyume na msalaba wa Kristo, ni mahali ambapo watapata faida kubwa. Mungu wao ni tumbo, ni kwa ajili ya matumbo yao, ni kwa ajili ya njaa walizo nazo, ni kwa ajili tu ya kutapeli watu. Hawa watu nia yao si njema, ni watu waniao mambo ya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda ili tuelewe vizuri na tuweze kuona jinsi ambavyo Paulo mtume alisimamia kidete sana katika eneo hilo, twende katika Warumi. Warumi sura ya 16 mstari ule wa 17 mpaka 18. Warumi sura ile ya 16 mstari wa 17 mpaka mstari wa 18. Ndugu zangu, nawasihi waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao, kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa Biblia inasema kwamba hawamtumikii Bwana wetu Kristo, hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu. Sasa bahati mbaya tulio nayo ni kwamba leo watu hawana uwezo wa kupambanua, uwezo wa kiroho wa kupambanua, kuwajua ni akina nani walio maadui wa msalaba wa Kristo, ni akina nani walio matapeli, watu ambao wanaotumia msalaba wa Kristo kwa ajili ya matumbo yao wenyewe, wanaotumia neno la Mungu kwa ajili ya matumbo yao wenyewe, lakini si watu ambao wanamtumikia Kristo. Lakini sio hilo tu, ni watu ambao wana maneno yaliyo laini ya kujipendekeza, maneno laini ya kujipendekeza, na wakiidanganya mioyo ya watu wanyofu. Iko hivi, Biblia haina maneno laini. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu sio laini kama vile jinsi ambavyo watu wengi wanavyodanganywa leo kwamba neno la Mungu ni laini sana. Sio kweli. Sio kweli. Biblia inasema kwamba njia ile ni nyembamba. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika Mathayo sura 7 hapa. Kitabu kile cha Mathayo. Biblia haina maneno laini. Kama hivyo nafikiri watu wote tungekwenda mbinguni, lakini sivyo Kristo Yesu mwenyewe anavyosema. Mathayo sura ile ya 7. Mstari ule wa 13 mpaka mstari wa 14. Labda tuendelee mpaka mstari wa 15. Ingieni kwa kupitia mlango mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango Ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Hao ndio matapeli wenyewe. Yesu anaanza kututahadharisha jinsi ambavyo mlango ni mpana unaokwenda upotevuni, nao waingiao kwa mlango huo ni wengi. Lakini yeye anashauri, anasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba. Ingieni kwa kupitia kwa mlango ulio mwembamba. Mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Lakini mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, na wengi waingiao, na wengi nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa watu wanakuja na maneno laini, maneno yadanganyayo na kuwaongopea hata walio waongofu kwamba njia hii ni pana sana, mlango huu ni mpana sana, hamna shida, wewe unaweza tu ukaishi upendavyo, unaweza ukafanya tu upendavyo. Na wanakusanya watu wengi, matapeli wa kiroho, maadui wa msalaba, wakiwaambia watu maneno yaliyo laini, wakijipendekeza katika maisha yao. Na watu hawa pasipo kujua wanawapenda hawa watu, maana wanakuja na maneno yaliyo laini, wanakuja na maneno yadanganyayo na kuwatia watu moyo katika uongo. Lakini ni watu wanaotafuta faida yao wenyewe. Mungu wao ni matumbo yao. Mungu wao ni matumbo yao wenyewe. Ni watu ambao wanatafuta faida tu, na watu wengi wamepotelea huko, watu wengi wanaishia huko. Bwana Yesu atusaidie leo tujue kwamba wako watu walio maadui wa msalaba wa Kristo. Watu walio msalaba wa Kristo maana ni kwamba ni watu ambao wanaotumia msalaba huo huo kupindisha ukweli wa mambo jinsi ulivyo na kuto kuwaeleza watu ukweli wa mambo jinsi ulivyo, hali wakijua ya kwamba watu hawa wakiambiwa ukweli ambao si maneno yaliyo laini, si maneno yaliyo laini. Maana unapomhubiria mtu mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu ni maneno yaliyo magumu sana. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba ni wachache watakaoingia, wengi hawataweza kuingia, kwa sababu ni wachache pia ambao watapendezwa au watakubali kuenenda katika yaliyo mapenzi ya Mungu. Na kwa sababu wanadamu wengi hawapendezwi na mapenzi ya Mungu, wanakimbia na kutoroka na kuondoka mahali ambapo wanaelekezwa wapite katika njia iliyo nyembamba, maana njia hiyo haipendezi, ni njia ambayo inabana, ni njia ambayo inaumiza. Watu wanataka watembee katika njia iliyopana ambayo atajiachilia, atajiachilia, atakwenda upande huu, atakwenda upande huu, atageuka geuka kama apendavyo, hakuna tatizo lolote. Ni njia iliyopana, imempa nafasi, imempa uhuru wa kufanya jambo alitakalo. Lakini Yesu akasema, mimi ninawashauri, ingieni kwa mlango ulio mwembamba. Huu mlango ulio mwembamba si mlango ambao una maneno yaliyo laini. Huu mlango ulio mwembamba ambao Yesu anasema piteni kwa mlango huu, huu ni mlango ambao una maneno yaliyo magumu, lakini hatimaye kule mbele ya safari, ikiwa utaingia kwa mlango huo, kule mbele ya safari, kule mbele ya safari, oh, iko mbingu, iko mbingu ambayo watu wa Mungu wamewekewa hiyo, wataingia humo, watakaa humo pamoja na Bwana katika maisha yao yote milele yote, katika jina la Yesu. Lakini leo hao matapeli walio adui wa msalaba watawaambia watu maneno yaliyo laini. Unajua sio lazima ufanye hivi. Ni kweli neno hili, lakini hili neno, unajua hapa waliokuwa wameambiwa hapa ni Wakorinto. Unajua hapa waliokuwa wameambiwa hawa ni Wafilipi. Hapa Paulo alikuwa anazungumza watu fulani. Sasa kama ni hivyo, Biblia yote kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, Mungu alikuwa anazungumza na watu waliokuwapo wakati ule, hakuwa anaongea na sisi.
Lakini kupitia kwa wale watu waliokuwapo nyakati hizo, Mungu alikuwa anatuma ujumbe kwa ajili ya vizazi vyote ambavyo vitakuja kuishi katika jina la Yesu. Leo tunasoma Biblia ambayo wahusika hawapo leo. Paulo mtume leo hayuko, Yohana hayuko, Mathayo hayuko, Yesu mwenyewe hayuko, wote hawako. Kama ni hivyo tutasema basi Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake, hakuwa anaongea na sisi. Alikuwa na mitume wale 12 ndio alikuwa na kamera nyingi na kuzungumza nao. Kwani sisi ni mitume wa Yesu? Maneno laini. Watu hawa hawakosi sababu, hawakosi maneno ya kuwaambia watu. Turudi tena pale katika Warumi sura ya 16 mstari wa 17 mpaka 18. Mahali pale kuna ujumbe si tunaotuhusu wakati huu wa leo, kwa sababu matapeli hawa wa kiroho wako na wanafanya kazi kubwa sana ya kuaminiwa na watu wakati watu ni matapeli. Ndugu zangu, nawasihi waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao. Ni Paulo mtume alikuwa ameandika ujumbe huu kwa Warumi, maana ni watu ambao walikuwa wawahubiria kweli ya neno la Mungu. Lakini baada ya yeye wakaja watu wengine ambao walikuwa wanafanya fitina kinyume na kweli waliojifunza, walikuwa wanafanya mambo ya kukwaza kinyume na mafundisho ya kweli ambayo walikuwa wamejifunza. Na Paulo mtume anawafundisha akiwaambia, mjiepushe na hao watu, kwa sababu walio wa hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu. Hakuna maneno laini kwenye Biblia. Maneno hayo ni magumu sana. Na ndio maana tunaweza kuona hata Yesu mwenyewe, wanafunzi wake ambao aliambatana nao, kuna mahali ambao wengi waliondoka wakamwacha, wakarudi nyuma, wakasema neno hili ni nani awezaye kulifanya? Hatuwezi. Akawauliza na wale wanafunzi wake, ninyi nanyi mnataka kuondoka? Wakamwambia, Bwana, tuondoke tukwache wewe, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima. Lakini tofauti na wakati tulio nao, watu wanapenda maneno laini, wasijue kwamba maneno haya laini ni maneno ambayo ndani yake kuna udanganyifu. Watu wanadanganywa, lakini kwa sababu ni maneno laini, wanapenda maneno laini. Oh, usipende maneno laini. Nasema hivi, usiyapende maneno laini. Paulo mtume aliwaambia wanafunzi wake kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Kwa njia ya dhiki nyingi. Kwa sababu mtu yeyote yule ambaye amejitenga na ulimwengu, yeyote yule ambaye atatembea katika mapenzi ya Mungu, yeyote yule ambaye atayafanya mapenzi ya Mungu, mtu huyo atakuwa na maadui wengi. Ulimwengu utakuchukia kwa sababu wewe umezikataa kazi zake. Watu wa ulimwengu hawawezi kukupenda kwa sababu hutaambatana nao katika mambo mengi ambayo wewe utajitenga nao, kwa sababu si mapenzi ya Mungu. Na namna hiyo lazima utachukiwa. Katika kuchukiwa itakubidi sasa uweze kuvumilia, na kisha kwamba unaingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Hilo huwezi kulikwepa, kwa sababu ni fungu ambalo watu wote wanaomcha Bwana, watu wote wanaompenda Mungu watachukiwa. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 21 mpaka 22. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 21 mpaka 22. Hata walipokwisha kuihubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Hii dhiki inatoka wapi? Hii sio dhiki ya chakula, sio dhiki ya mahitaji, lakini ni dhiki ambayo itatokana na watu ambao Watakuona wewe uko kinyume chao, uko kinyume cha mila, uko kinyume cha utamaduni, uko kinyume cha kawaida ya ulimwengu huu. Maana ulimwengu huu una kawaida yake ambayo si kawaida ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na utakapoonekana wewe hauenendi katika kawaida ya ulimwengu kwa sababu ya imani ulio nayo, kwa sababu ya Kristo uliyemwamini, sasa lazima kutakuwa na maadui. Kwa nini wewe unajifanya kwamba wewe ni zaidi? Yaani wewe ndio unamjua Mungu kuliko sisi, eh? Wewe unaweza kuziharibu na kuzikataa mila na desturi ambazo mababu na mababu na mababu wamekuwa wakiziishi na kuzitenda. Wewe kijana mdogo wa jana wa leo unajifanya umeokoka, unamjua Mungu. Wewe unamjua Mungu kuliko wazee wako ambao umetangulia kuzaliwa. Kutakuwa na mambo mengi namna hiyo ambayo yanaweza kusababishwa hata ukatengwa na familia, ukatengwa na ukoo, au ukatengwa na jamii, kwa sababu unaonekana ni mtu ambaye hutaki kukubali mambo yaliyoko katika jamii, na hivyo unaweza kupata dhiki kwa sababu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sivyo walivyo hawa maadui wa msalaba wa Kristo. Sivyo walivyo hawa walio matapeli wa msalaba wa Kristo. Wao watawaambia watu kwamba vitu vyote ni halali, hamna tatizo. Kule mmefundishwa hivi. Sisi kanisani kwetu, yani tumeambiwa hakuna tatizo. Yani hii hapa walikuwa wanaambiwa watu fulani nyakati hizo, lakini si sasa wakati huu. Kanisani kwetu hakuna tatizo. Kweli kanisani kwako, huduma yako, sijui ni wapi, inaweza isiwe tatizo, lakini neno la Mungu litabaki pale pale. Haijalishi umekutana na matapeli au maadui wa msalaba wa Kristo, lakini neno la Mungu halitanguki katika jina la Yesu. Ndio maana ni muhimu kufahamu kwamba wako watu walio matapeli. Wao wanachohitaji ni kuona makusanyiko yao yana watu walio wengi sana, mahali ambapo watapata faida iliyo kubwa, mahali ambapo watapata fedha nyingi, watapata watu wengi. Hiyo ndio shida yao, sababu wao Mungu wao ni matumbo yao, na hawajali kwamba watu wengi wanapotea, watu wengi sijui wanafanya nini. Maneno yao yatakuwa ni ya kujipendekeza, ya kujipendekeza, wakiidanganya mioyo ya watu walio wanyofu. Na watu wengi wamepotelea huko. Unajua wanadamu tuna kitu kimoja, mahali penye watu wengi tunashawishika kwamba hawa watu wote hawezi kuwa wajinga, hawa watu wote hawezi kuwa pumbavu. Kwa hiyo kama hawa watu wote wamemwamini huyu mtu, mimi ni nani peke yangu nianze kusema kwamba huyu mtu si wa kweli? Yaani hawa wote wamedanganywa, wote wote? Hapana, na mimi nitakwenda hapo. Kipimo sio wingi wa watu. Narudia tena, kipimo sio wingi wa watu. Kipimo chako kiwe neno la Mungu katika jina la Yesu. Kusanyiko linaweza likawa kubwa la watu wengi, lakini watu hawa wakawa wamekwisha kutapeliwa. Wamekutana na huyu mtu ambaye anazungumza maneno yaliyo laini, maneno ya kujipendekeza. Unajua kuna maneno yaliyo laini ya kujipendekeza, lakini akiidanganya mioyo yao hata walio wanyofu. Na wanachofanya wanafanyaje? Wanapindua maneno, wanapindua maneno, wanatafuta watu hawa wanakwazwa na neno gani? Wanakwazwa bwana, huku wanaambiwa sijui hakuna kuachana, mke wako ni huyo huyo, ndoa ivunjike na nini. Anatokea huyu mmoja huyu kwamba nimepata ufunuo, nimepata ufunuo. Yani mkeo unaweza ukamwacha, mumeo unaweza kumwacha. Mimi kama mtumishi wa Mungu nina uwezo na mamlaka ya kutangua maneno ya Mungu na nikakufanyia kitu kingine, na ukaoa ukaolewa, hakuna tatizo. Oh, na leo ndoa nyingi jinsi ambavyo zina migogoro na watu wengi jinsi ambavyo wameachana, wakasikia mtu wa namna hiyo anahubiri hivyo kwamba huku watu watamiminika hivi, wanakimbilia, kumbe kuna ufunuo mpya, kumbe ndoa zinaweza kuvunjika, unaweza kuoa. Na Watu wanamiminika namna hiyo, maneno laini yaliyo kujipendekeza. Oh, maneno laini ya kujipendekeza ndugu yangu, yana gharama zake, yana gharama zake. Ni kweli utakwenda mahali hapo utafarijiwa, utakwenda mahali hapo utaambiwa maneno yaliyo laini, lakini mwisho wake ni uharibifu. Haitakuwa salama kwako. Ni swala tu la muda. Tatizo la wingi au uchache, hicho sio kipimo kwamba ni watu ni wachache au watu ni wengi. Kipimo chako kiwe neno la Mungu. Kipimo chako kiwe neno la Mungu. Maana Mtume Paulo anasema watu wengi wamekwisha kupotea na wamekutana na watu hao walio maadui wa msalaba. Bwana akusaidie. Bwana alisaidie kanisa la sasa wakati huu lisiangukie katika mikono ya maadui, wala sisi tusiishie katika mikono ya watu wa jinsi hiyo, katika jina la Yesu. Ndio maana tunasema ni muhimu uwe na Biblia yako. Huu ni wakati ambao si wa kusikiliza tu maneno ya watumishi wa Mungu. Huu ni wakati ambao wewe mwenyewe unaweza ukajifunza, alafu baada ya hapo ukatoka ukarudi nyumbani ukaanza kusoma Biblia wewe mwenyewe, ukaanza kuangalia yale maandiko wewe mwenyewe. Roho wa Mungu aliye ndani yako atakuongoza kama uliyoyasikia ni ya kweli au hayana ukweli, katika jina la Yesu. Watu hawa leo kwa sababu ya injili iliyo laini na maneno yaliyo laini, maadui wa msalaba wa Kristo, watu hao walio matapeli ambao wanatafuta faida zao tu, wanatafuta kushibisha matumbo yao, kama ninavyo maandiko kwamba watu hawa ni watu ambao hawamtumikii Bwana wala hawamtumikii Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na tena wana maneno yaliyo laini, wanaruhusu kila kitu kinafanyika leo kwenye makanisa yao. Wao hawajali kwamba neno la Mungu linafanyaje. Nia yao ni kujipendekeza ili watu wale waendelee kubaki pale, watu wale wafanyike kuwa faida, hali wakidanganywa kwamba wanamwabudu Mungu, kumbe wako kwa mtu ambaye hamtumikii Kristo. Wanaruhusiwa kila kitu, wanaruhusu dhambi, hawakemei dhambi hawa watu. Hutasikia. Wao ni upendo, staili za maisha, katika muishi hivi, upendo hivi na hivi, faraja, mafanikio, pesa na nini. Watu waniao mambo ya dunia ni watu ambao wanahubiri mambo ya dunia, mafanikio ya dunia, mali za dunia, fedha duniani, kila kitu cha dunia. Injili haiko hivyo. Injili imebalance. Amen. Injili ina balance mambo ya ulimwengu ujao mbinguni na mambo ya dunia hii ya sasa kwa kiasi, hali Mungu akitutahadharisha sana juu ya hekima ile ambayo tunapaswa kuwa nayo wakati huu tuwapo hapa duniani. Lakini kwa hakika habari njema zinahusiana sana zaidi na ufalme wa Mungu ujao katika jina la Yesu. Sasa utaweza kuona jinsi ambavyo wale waliotutangulia akina Paulo mtume, jinsi ambavyo walikuwa wanahubiri na kufundisha, jinsi ambavyo wao walikuwa wamesulubishwa na ulimwengu na ulimwengu umesulubishwa kwao, wakiwa wanaelezea jinsi ambavyo si watu tena ambao walikuwa wanaishi kwa kufuata mfumo wa ulimwengu huu. Maana mfumo wa ulimwengu huu jinsi ulivyo hautendi haki ya Mungu, ni mfumo uliopotoka. Ndio maana mtu anapookolewa, maandiko yanasema kwamba anatolewa kutoka katika mambo aliyoyarithi mtu huyu kwa wazee wake, kwa baba zake. Kwa sababu kutoka kwa baba zetu, wazee wetu, babu zetu ambao walikuwa hawamjui Mungu, watu wale walikuwa hawaishi katika haki ya Mungu, wale walikuwa hawamjui Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tunaokoka, maandiko yanaeleza jinsi ambavyo Mungu anatutoa huko. Hatui tena watu wa huko, lakini sasa tunakuwa ni watu ambao majina yetu yameandikwa katika kitabu cha uzima, na tena tunaishi katika mapenzi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 14 mpaka 15. Kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 14 mpaka mstari ule wa 15. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15. Lakini mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote. Huyo ni Paulo mtume. Nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Kwa sababu kutahiriwa si kitu, wala kutokutahiriwa si kitu, bali kiumbe kipya. Kiumbe kipya. Unajua Yesu alisulubishwa msalabani. Na sisi leo tunapomwamini Kristo, maandiko yanasema kwamba tunasulubishwa pamoja na Kristo pale msalabani. Kama jinsi anavyoshuhudia hapa Paulo mtume kwamba yeye mwenyewe amesulubishwa kwa ulimwengu na ulimwengu umesulubishwa kwake. Sasa unaosulubishwa ni mwili. Katika ulimwengu wa roho mwili unasulubishwa tunapomwamini Kristo, ili mwili huu wa dhambi usitumikie dhambi tena. Ndivyo maandiko yanaposema katika Warumi sura la 6 na mstari wa 6. Warumi sura ya 6 na mstari ule wa 6. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Pale msalabani, kwa imani katika msalaba wa Kristo, tunapomwamini Kristo na kutubu dhambi zetu na kumaanisha kuziacha, katika roho miili yetu ya dhambi inabatilishwa kwa muujiza. Utu wetu wa kale kwa muujiza Mungu anaushughulikia na kutufanya upya, ili miili hii ibatilishwe isitumikie dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani na kwa muujiza. Ndio maana mtu akiokoka anajishuhudia kwamba mimi hivi nilivyo sivyo nilivyokuwa. Mimi nilikuwa ni mtu ni mtenda dhambi, nilikuwa natumikishwa katika ulevi, nilikuwa natumikishwa katika uzinzi au katika wizi na ujambazi, lakini sasa nashangaa ile kiu ambayo ilikuwa inanisukuma kufanya mambo hayo haipo tena. Ni kwa sababu mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya katika jina la Yesu. Sawa sawa na Korinto wa pili sura ya 5 na mstari ule wa 17. Wa Korinto wa pili sura ya 5 na mstari ule wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ndiyo, mwili wake wa dhambi umesulubishwa ili asitumikie dhambi tena. Lakini sivyo inavyokuwa kwa watu hawa walio matapeli wa msalaba wa Kristo, watu hawa walio maadui wa msalaba wa Kristo. Hawawaongozi watu katika kutubu dhambi zao na maisha yao ya dhambi yakasulubishwa katika msalaba wa Kristo, maisha yao yakabatilishwa, wakafanywa upya, utu wa kale ukaondoka, watu wakawa wameokolewa sasa, na matendo yao yakawashuhudia kwamba ni watu ambao wamemwamini Kristo. Huwa haiwi hivyo. Kama nilivyoelezea kwamba watu ni watu wenye maneno laini. Unajua, kama kuna kitu ambacho mwanadamu hapendi kumwambia mwanadamu kwamba yeye ni mwenye dhambi, anatakiwa atubu, amwamini Yesu. Maneno hayo ni miongoni mwa maneno magumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wanahubiri habari laini, maneno laini, huwa hawawaambii watu kwamba maisha yao ni ya dhambi, wanatakiwa waache dhambi. Hapana, watakuwa wanawasifia, watakuwa wanawainua na kuelezea jinsi ambavyo Mungu anawapenda na kueleza jinsi ambavyo kule mbinguni ni mahali pazuri sana, wakati ukweli ni kwamba hakuna mwenye dhambi atakayeingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu mwovu yoyote atakayeingia mbinguni. Lakini kwa sababu hawa watu hawamtumikii Kristo, wanatumikia matumbo yao wenyewe, na watu wanakuwa na amani kwa sababu hawaelezwi maovu yao, wala hawaelezwi kwamba ni wenye dhambi, wala tabia zao haziguswi, Wanaachwa kwa maneno laini ya kujipendekeza na kuwainua wa watu na kuwatabiria kwamba mema yanakuja na kuwatabiria maneno mazuri juu ya maisha yao na kazi zao na biashara zao na kuwatabiria mambo ya uongo. Watu wanapenda kukaa mahali pa namna hiyo, maana anaona anabarikiwa, eh? Maneno yale ni mazuri kama nini, maneno laini ya kubariki. Lakini akiambiwa juu ya maisha yake kwamba sasa anatakiwa amrudie Mungu wake, sema unaona? Yaani kanisa hili bwana, wanahubiri tu dhambi. Yaani ukisema ukae hivi upate amani kidogo hivi tayari. Nakumbuka zamani hizo, nilisikia habari za zamani sana, miaka mingi iliyopita. Nipewa habari za mtu mmoja ambaye alikuwa anakuja hapa. Asema hivi, huyu mchungaji, yani kila nikija hapa anazungumzia habari za wachawi. Kwani mahubiri yameisha? Yeye hubiri analolijua yeye ni wachawi, wachawi, wachawi. Mpaka mtu unakosa amani sasa, eh? Maana sasa mimi naondoka, nikiondoka leo sirudi tena ili kanisa. Kuna tatizo gani? Kuna shida gani? Kwani ni kweli hayo yanayohubiriwa au ni uongo? Kumbe sasa neno hili linamkera kwa sababu sasa ni kama anaambiwa yeye. Sasa kama unaambiwa yeye, Mungu wakati wowote ule hawezi kuleta ujumbe wa neno ambalo hakuna mtu anayehusika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaona kwamba sio wewe, lakini ujue Mungu yuko mtu mmoja anazungumza naye. Na huenda mtu huyu ni yeye Mungu alikuwa anazungumza naye apate kupona. Amen. Lakini yeye akawa anaona kwamba ni kero. Ni kero. Alikuwa anataka maneno mengine laini. Abaki tu na uchawi wake, abaki na kazi zake mbovu, aambiwe tu maneno mengine laini kwamba Mungu anakupenda. Mungu atakubariki, maisha yako yatakuwa mazuri, yani huyu Mungu atabariki watoto wako na familia zako. Hao ni matapeli wa msalaba wa Kristo. Lakini yeye asimamaye katika kweli ya msalaba wa Kristo, yeye Bwana atamtumia na kutuletea maneno yote ya Roho pasipokuwa na kipimo katika jina la Yesu. Lakini kwa namna ya ajabu sana, wanadamu hawapendi kukaa mahali pa namna hiyo. Sasa na mtu ambaye ameenda hospitali baada ya kufanyiwa vipimo akaambiwa, wewe inabidi tukufanyie upasuaji, tatizo lilo nalo ni kubwa na hakuna namna nyingine. Hapo lilipofikia tatizo lako hatuwezi kutumia tena vidonge au sindano, itabidi tukufanyie upasuaji. Kwa hiyo nenda kajiandae, urudi kesho sasa, ili tufanye maandalizi mengine tukupasue. Yule mtu akitoka pale, yani nirudi mimi wanipasue mimi? Mimi wanipati, wampasue mwingine, sio mimi. Hivi huo ni ujanja? Huo ni ujanja? Huyo mtu mwenye uvimbe ameambiwa apasuliwe, au kuna tatizo limeonekana ndani ya mwili anatakiwa kufanya operation, alafu anasema wapi, mimi hamnipati, mtafuteni mwingine mnipasue mimi. Kumbe anachofanya anakimbia uzima wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Atakayepata hasara sio daktari. Amen. Atakayepata hasara sio daktari. Daktari yeye amesema pale kama mtaalamu tu wa kumwelezea kile kilichomo ndani ya mwili wake na jinsi ya kupata tiba. Anapokimbia amekimbia na ugonjwa wake, mwenye hasara ni yeye mwenyewe. Ndivyo inavyokuwa katika mambo ya rohoni. Tunafika mahali tunalisikia neno la Mungu la kweli ambalo linazungumza mambo yetu, tunasema kanisa hili ni yani, nimekosa amani, nikitoka leo sirudi tena. Kwa nini? Si alikuwa anaongea mambo yangu. Yaani huyu mchungaji kila nikija hapa anaongea mambo yangu, kila nikija hapa anaongea mambo yangu. Sasa nafikiri kuna mtu anamweleza. Hakuna mtu anayemweleza mtumishi isipokuwa Roho wa Bwana anazungumza na wewe katika jina la Yesu. Amen. Ndiyo. Kwa namna hiyo hiyo, maandiko yanasema kwamba kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, Mtu ambaye ameamua kupotea akisikia kweli ya neno la Mungu, neno la msalaba, yeye anaona kwamba huo ni upuuzi, na tena anaweza akasusa au akadharau au akazungumza maneno mengine mengi, akasema sijui chochote kile kinachomjia akakiongea hicho, kwa sababu tu ameona neno hili ni neno la kweli ambalo limeshughulika naye na akalihesabu ya kwamba ni upuuzi. Mambo haya ya kwanza leo, tangu zamani wakati Injili inaanza kuhubiriwa nyakati za kina Paulo, walikuwako watu wa namna hiyo, walikuwako maadui wa msalaba wengi tu, matapeli hao walikuwako. Ndio maana neno likaandikwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita, ujumbe huu tunaletewa. Ni mambo ambayo yalikuwako tangu zamani. Wakati huu tulio nao ni mambo yanayojirudia na yameandikwa ili kutufundisha sisi tusirudie au tusiingie katika matatizo ambayo watangulizi wetu waliyapata katika jina la Yesu. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Alafu tuangalie mstari wa 23 mpaka 24. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, alafu mstari ule wa 23 mpaka 24. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Mstari wa 23 mpaka 24. Bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi. Bali kwao waitwao Wayahudi kwa Yunani ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Ngoja mimi nikwambie, ukitaka kuona unaishi maisha ya upako na nguvu za Mungu, basi wewe shikilia msalaba wa Yesu. Amen. Neno lile la msalaba, neno lile ambalo lilitumwa kwa ajili ya ukombozi wetu tupate kuokolewa, neno lile ambalo linatusafisha, hilo neno, shikilia hilo neno. Hilo neno ni nguvu ya Mungu. Hilo neno ni nguvu ya Mungu. Lakini waangalia watu hao walio maadui wa msalaba, maadui wa msalaba wa Kristo, matapeli wa msalaba wa Kristo, jinsi ambavyo wanaweza kwenda wakaanza kuwaongopea watu. Hey, hapa kuna upako, ziko nguvu za Mungu, nguvu za Mungu. Katika mafuta haya kuna upako, kuna nguvu za Mungu. Katika vitu hivi, katika maji haya kuna nguvu za Mungu. Hakuna uhusiano wa nguvu za Mungu na mtu ambaye anaishi maisha ya uovu. Huo ni utapeli, huo ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Vitu hivi ni uongo, na watu wengi kwa sababu tunaona kuna watu wengi, na unajua wale watu ni kama chama. Fika pale biashara inafanyika, watu wananunua, wananunua, wananunua mafuta, wananunua maji, kumbe kile ni chama. Wale unaowaona wanakimbilia hivi wako pamoja na huyo mtumishi, wanafanya kazi moja. Hakuna tofauti na wale ambao wanafanya ile michezo kule mjini, michezo ya kuweka pesa, alafu ambaye ukiweka pesa hapa utapata redio, ukiweka pesa hapa utapata si vitu gani. Wameweka vitu vizuri pale vinavyovutia ambavyo vinauzwa kwa pesa nyingi dukani, lakini wewe unaambia tu uweke 10,000 utapata hii TV. Hivi ni akili hiyo? TV dukani inauzwa 200,000. Wewe unaambiwa ukiweka 10,000 hapa utapata TV ya 200,000. Ni kweli? Huyu mtu ni kweli kwamba anaweza kununua TV ya 200,000 alafu ailete akuuzie wewe kwa 10,000? Ni kweli? Katika tu ile akili ya kawaida, common sense, inawezekana vipi mtu akanunua kitu cha thamani kubwa akakileta akakifanyia mchezo ili wewe ukipata kwa 10,000, 5,000? Ule ni utapeli. Bwana Yesu asifiwe. Ule ni udanganyifu, ni udanganyifu. Kwa hiyo ndivyo wanavyofanya watu hawa, matapeli wa msalaba wa Kristo. Watu hawa walio maadui wa msalaba wa Kristo, anakuja namna hii, anakuambia sasa ziko nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu utazipata katika mafuta, utazipata katika vitu hivi. Ukichukua vitu hivi ukienda navyo nyumbani, maji haya ukinyunyiza, mafuta haya, nenda katika biashara yako, paka kwenye biashara yako, mwaga paka kwenye biashara yako, fanya hivi kwenye biashara yako. Huo ni uongo. Msalaba wa Kristo kwanza Unaanza kusafisha maisha ya mtu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya upako, kabla ya nguvu ya Mungu, kabla ya lolote lile, ile damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, kwanza ile damu ya thamani ambayo ni ya thamani kuliko thamani ya vitu vyote viharibikavyo, kuliko fedha na dhahabu. Hii damu ya Yesu yenyewe ina uwezo kutuletea ukombozi, ikasafisha dhambi zetu, ikatutakasa na kutupatanisha kwanza na huyo Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo neno la Bwana. Hilo ndilo neno la Bwana. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani itusafishe kwanza maisha yetu na uovu wote na dhambi zote. Ndipo uhusiano wetu unapokuwa umerejea mbele za Bwana, na hapo ndipo tunapoweza kuziona nguvu za Mungu, na huyo Mungu akaridhia maombi yetu na maisha yetu, akashughulika nayo katika jina la Yesu. Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine, na hayo mengine. Hiyo ndiyo Injili. Hiyo ndiyo Injili. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akasema Paulo, sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Yunani ni upuuzi, bali kwao waitwao ni nguvu ya Mungu. Pale msalabani ndipo ulipopatikana ndipo shetani aliponyang'anywa enzi na mamlaka. Unajua shetani alimdanganya Adamu na Hawa, wakapoteza enzi na mamlaka ambayo Mungu aliwapa ya kutawala kila kitu duniani. Walipoteza. Matokeo yake shetani ambayo hapo mwanzo alikuwa chini yao akawa juu yao, akaanza kuwatumikisha na kuwatesa. Yesu Kristo alipokuja, ile kazi alifanya msalabani, alimvua shetani enzi na mamlaka. Alimvua shetani enzi na mamlaka, na mamlaka hiyo ikarudishwa tena kwetu wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai sura la 2 mstari wa 14 mpaka 15. Wakolosai sura la 2 mstari ule wa 14 mpaka 15. Maandiko hapo yanasomeka kama ifuatavyo. Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Kwa hiyo pale msalabani shetani alinyang'anywa enzi na mamlaka, alivuliwa hizo nguvu alizokuwa anazitumia kinyume na wanadamu. Na namna hiyo ndivyo sisi tunavyoweza kupokea nguvu hizo kutoka katika msalaba wa Kristo na sio kinyume. Bwana Yesu atusaidie. Sivyo wasemavyo hawa walio maadui wa msalaba wa Kristo, watu ambao wanavyo vitu wanavyovitembeza wakiamini kwamba hivyo ndivyo ambavyo vinatembea na nguvu za Mungu na upako. Lakini sio hilo tu. Pale msalabani tulipata uponyaji. Nguvu ya uponyaji inatoka msalabani. Kwa kupigwa kwake Kristo pale msalabani, Biblia inasemaje? Tumefanya nini? Tumepona. Uponyaji unaanzia msalabani. Lakini sivyo wasemavyo matapeli. Wao uponyaji unatoka kwao wao wenyewe wanaokujua. Isaya sura ya 53 mstari wa 4 mpaka wa 5. Isaya 53 mstari ule wa 4 mpaka wa 5. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake pale msalabani sisi tumefanya nini? Tumepona. Kwa hiyo neno la msalaba kwetu sisi ni nguvu ya Mungu, maana ndani yake kuna uponyaji.
Sio kwa habari ya vitu ambavyo vinatolewa. Vitu hivyo vina nguvu zingine na sio nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu yatoka katika msalaba wa Kristo. Waraka wa kwanza Petro, waraka wa kwanza Petro sura ya 2 mstari wa 24. Waraka wa kwanza Petro sura ya 2 mstari wa 24. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Juu ya mti ni pale msalabani. Tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa kupigwa kwake mliponywa pale msalabani. Pale msalabani. Kwa hiyo neno lililotoka katika msalaba likitumwa kwetu leo, neno la msalaba, neno hilo lina uwezo kutufungua vifungo vya aina yoyote katika jina la Yesu. Neno la msalaba leo linaweza kuwafungua watu wenye kansa katika jina la Yesu. Neno la msalaba leo lina uwezo kuwafungua watu ambao wana presha hiyo ya kupanda au ya kushuka katika jina la Yesu. Neno la msalaba leo lina uwezo kuwafungua watu wenye kisukari katika jina la Yesu. Neno la msalaba leo lina uwezo kuwatoa watu katika maangamizo yao, maana Mungu analituma neno lile, neno likawatoa watu katika maangamizo yao katika jina la Yesu. Sivyo ilivyo msalaba, unakuwa ni adui kwa watu hawa kwa sababu wana maneno laini. Wana maneno laini. Msalabani hakuna neno laini pale. Msalabani palikuwa ni mahali ambapo kulikuwa na mateso ya Kristo. Msalabani ni mahali ambapo Yesu alidharauliwa, alitemewa mate, alipigwa, alichomwa mkuki ubavuni. Msalabani kulikuwa na kila aina ya mambo mabaya. Watu wale hawawezi kukuhubiria wewe hayo. Watakwambia maneno laini. Maneno laini, kwa sababu ni watu ambao hawamtumikii Bwana wetu Kristo, lakini ni matumbo yao wenyewe. Kwa hiyo watakuwa na maneno laini ya kujipendekeza, wakiudanganya moyo wako, na wengi wametapeliwa, fedha zao, mali zao, vitu vyao vimepotea. Bwana atusaidie katika jina la Yesu. Pale msalabani tunapatanishwa na Mungu. Upatanisho wa maisha yetu wanadamu na Mungu ni kupitia msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Pale katika msalaba njoo kuna upatanisho. Ukiukataa msalaba leo na ukakataa gharama ya msalaba, ujue mbingu huiwezi kuiona, kwa sababu upatanisho wetu umeanzia pale msalabani. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 6. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 7. Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 5 tuishie mstari wa 6. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote watakaoshuhudiwa kwa majira yake. Mpatanishi ni Yesu peke yake, ambaye alijitoa msalabani, akamwaga damu yake, akautoa uhai wake, ili sisi wenye dhambi tuweze kupatanishwa na Mungu. Watu hawa walio maadui wa msalaba hawatakueleza neno la upatanisho kati yako na Mungu, kwa sababu wanakwepa kuwaambia watu kwamba wauendee msalaba ili damu iliyomwagika msalabani iweze kuwasafisha dhambi zao, wasamehewe maovu yao. Hawahubiri hivyo. Wao ni watu ambao wanahubiri maneno laini yenye kuwapendeza watu ili matumbo yao yapate kujaa. Kwa hiyo mara nyingi wanacheza na mambo mengine kwenye mafanikio, panda mbegu, unataka kufanikiwa, toa sadaka hapa, fanya hivi, wale wanataka kuniona waje wanione. Na huduma zao wanazitoa kwa pesa, huduma zao wanazifanya kwa pesa. Sikiliza, Yesu Kristo pale msalabani alitoa fidia. Unajua maana ya fidia? Kristo alilipa gharama, alitoa fidia ya wanadamu wote ulimwenguni waweze kusamehewa waingie mbinguni kwa gharama ya fidia aliyoilipa yeye na damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo wokovu ni bure, leo uponyaji ni bure, leo kupata uzima wa milele ni bure.
Hauhitaji kwenda kwa nabii yoyote na kumpa pesa. Hauhitajiki kwenda kwa mtumishi yoyote kumpa pesa. Yesu Kristo alishalipa hii gharama msalabani kwa mauti yake na kwa damu yake na nafsi yake. Yesu Kristo amekwisha kukulipia wewe. Usiwe mjinga na kutapeliwa na kumwendea mtu ukatoa pesa hapo malaki ili upokee uponyaji. Huo ni uponyaji wa aina nyingine, lakini kama ni wa huyu Yesu ninayemhubiri mimi, uponyaji huo yeye alikwisha kulipa miaka zaidi ya 2000 iliyopita katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 20:28. Mathayo 20:28. Mathayo sura ya 20 na mstari ule wa 28. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Iwe fidia ya wengi mpaka uzima wa milele huu. Ndio maana Yesu kwa hasira siku ile, yani hasira yake itawatesa wanadamu ambao wamekataa wokovu wa bure wakati yeye amelipa. Alafu bado kuna watu wanaleta jeuri wakati huu, hawataki kupokea wokovu wa bure. Hasira ya Mungu haitakuwa na huruma juu ya watu hao. Ufunuo wa Yohana sura 21. Ufunuo 21 mstari wa 5 mpaka 6. Ufunuo 21 mstari wa 5 mpaka 6. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima kwa gharama gani? Kwa gharama gani? Bure. Uzima wa milele bure, haununuliwi. Mathayo 10 mstari wa 7 mpaka wa 8. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 7 mpaka wa 8. Acha watu waendelee kutapeliwa. Sisi hapa tunajua neno, tunajua kwamba ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 10 mstari wa 7 mpaka wa 8. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo, mmepata bure, toeni. Mmepata bure, toeni bure. Hatutoi hela. Hawa watu ambao wanafanya appointment kwa 200,000, sio laki ngapi, pesa gani? Bwana atusaidie. Amen. Na mwisho Mungu anasema heri wazifuao nguo zao, wawe na amri ya kuendea mti wa uzima. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Ufunuo wa Yohana sura 22 mstari wa 14 mpaka 16. Ufunuo wa Yohana sura 22 mstari ule wa 14 mpaka mstari ule wa 16. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na waabuduo sanamu na kila mtu apendaye na kuufanya. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu mwenyewe ambaye anasema huko nje, huko nje, kwa hao matapeli hao, hao mbwa, na wachawi na wazinzi na wauaji.
Heri yeye ambaye anazifua nguo zake sasa ili awe safi. Nasi tunajua jinsi ambavyo tunatakaswa na kusafishwa kwa damu ya nani? Kwa damu ya nani? Iliyomwagika wapi? Msalabani. Msalabani. Acha kutafuta maneno laini wakati huu yenye kujipendekeza, yanakufurahisha, yanayokuruhusu kufanya kila kitu. Oh, unaweza tu kuvaa unavyotaka, haina shida. Unaweza tu kufanya unachotaka, hamna shida. Ndugu zangu, kuna matapeli wengi leo wa msalaba wa Kristo ambao wanajifanya wanahubiri Kristo, lakini ukweli ni kwamba hawalihubiri neno la Kristo. Ni watu ambao hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo, bali matumbo yao. Wanatafuta fedha, wanatafuta mafanikio, na wanatumia maneno laini kujipendekeza kwa watu, wakiidanganya mioyo ya watu, hata wale walio wanyofu. Ni jambo la kuliangalia sana. Maneno ya Mungu sio laini. Maneno ya Mungu angalikuwa laini, asingalisema kwamba mlango ule ni mwembamba na njia ile imesonga. Ni kwa sababu Mungu anajua kumfikiria mahali alipo sio jambo rahisi. Ndio maana akasema kwamba mtu akitaka kunifuata ajikane nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ajikane nafsi yake, tena ahesabu kwamba anayo gharama ya kumalizia hiyo safari anayoanza, kwa sababu kuna gharama na gharama yake ndio hiyo. Lazima tuwe ni watu ambao tunalo neno la msalaba katika jina la Yesu. Wakati wowote ule unapoona kuna jambo, kuna tatizo linakukabili, wewe rudi msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Uende msalaba, mahali pale ambapo Yesu ndipo alipotukomboa. Mwambie Bwana, ninahitaji neema yako ambayo ilipatikana hapa kwenye msalaba. Maana Biblia inasema kwamba neema iwaokoayo wanadamu wote imekwisha kufanya nini? Imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na mambo mengine mengi. Hiyo neema inapatikana msalabani. Wewe nenda msalabani, Bwana ameachilia neema hapo. Hiyo neema itakusaidia katika yaliyo magumu, yatakuwa mepesi kwa neema yake katika jina la Yesu. Lakini usiende kuwatafuta watu hawa wanaohubiri maneno laini yadanganyayo, maneno yadanganyayo, maneno hayo si ya kweli, mafundisho yao ni ya uongo, wanarahisisha. Wale ni matapeli tu wa msalaba wa Kristo. Hawana Mungu, hawakutumwa na Mungu. Mambo yote wanayoyafanya wanatafuta faida waipate kutoka kwako na fedha ambazo watu wanazitoa. Na leo watu wanagharimika kwa fedha nyingi ambazo wanazitoa katika madhabahu zao. Huo ni uongo. Kama jinsi ambavyo Paulo alihubiri akasema, maana wengi huenenda ambao ninawaambieni mara nyingi. Paulo alizungumza nao mara nyingi watu wake, na mimi nitazungumza mara nyingi, na mimi nitahubiri mara nyingi ujumbe huu. Ikiwa kuna watu watakuwa sema, mbona huyu mtu anahubiri? Paulo yeye mwenyewe anasema, maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao. Turudi pale katika Wafilipi 3:18 wakati namalizia. Wafilipi 3:18 mpaka 19 wakati huu tunapokuwa tunamaliza. Wafilipi sura ya 3 mstari ule 18 mpaka 19 tunapokuwa tunamaliza ujumbe huu. Maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na mimi nawaambieni mara nyingi habari zao katika jina la Yesu. Aha. Na sasa nawaambia hata kwa machozi. Unajua, ukimwona mtu anatapeliwa unaweza kutamani kumsaidia, kwa sababu unajua kabisa kwamba yule anafanya nini. Maana unafahamu kwamba wale jamani matapeli, wale ni matapeli, wameshika simu, akwambia hapa nauza iPhone, simu moja ya hela nyingi sana, labda milioni 1, lakini unafahamu kwamba huyu jamaa sio kweli, yule wanataka kunitapeli yule. Ile simu wanamuonyesha kweli, lakini ile simu hataipata. Na hii simu ya pesa nyingi anakuambia, we kama una 150,000 mimi nakuachia. Mimi nimeipata mahali lakini mimi sina shida nayo, wala sijui hata jinsi ya kuitumia, lakini ukiwa na 150,000 mimi nitakupa. Sasa kitu cha pesa nyingi namna hiyo mtu anakurahisishia kwa pesa ndogo. Unajua mimi wewe una shilingi ngapi? Wewe una pesa gani? Mimi nilikuwa na 100,000 tu. 100,000 ongeza. Akwambia basi njoo huku basi, maana hapa watu wasio wakatuona. Anakupeleka pembeni. Alafu Lile box amekubadilishia, anakupatia lingine, wewe hujaona, na lenyewe ni iPhone hiyo hiyo. Anakuambia sasa hapa bwana watatuona, hebu weka mfukoni kabisa, ondoka haraka haraka haraka, wai. Na yeye anaondoka hivi. Kumbe box lililopewa safari hii ndani kuna kipande cha sabuni, kuna kipande cha sabuni. Ukifika kule mbele, yani unakwenda unajichekelea, iPhone yangu. Hey, sasa kule mtaani watanikoma na iPhone. Na iPhone. Alafu nafika mahali, ashe, wewe una iPhone, mimi nayo, iko wapi? Hii hapa. Ngoja tuione. Unafungua hivi kipande cha sabuni, ushatapeliwa. Watu huyo huyo huyo. Ndivyo ilivyo hata katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunakutana nao wamedanganywa, wametoa pesa zao, anaambiwa kwamba ataombewa, shida yake itaisha. Ndugu yangu, haya yote katika msalaba wa Kristo, tunapouendea katika haki na ukweli na kujiachilia, hakuna neno la kumshinda Mungu. Upo msalaba wa Kristo kwa ajili yetu, kwa ajili yako. Yote yalikwisha pale msalabani, yatakwisha yote msalabani katika maisha yako. Yote yote yatakwisha katika jina la Yesu. Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Simama juu. Sikiliza. Umekuja hapa hujaokoka. Hujaokoka. Na umezungukwa na mambo mengi. Na wakati mwingine umepita kote kote kote. Mimi nimekwenda makanisa mengi sana. Si hoja. Sio hoja. Inategemea ulikwenda kwenye madhabahu ya aina gani. Mahali hapa tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Tunahubiri neno la msalaba. Tunahubiri neno la kweli. Na wewe uko katikati yetu. Mungu wetu anafanya kwa namna iliyo rahisi sana. Unapokuwa upo tayari kuendea msalaba, na katika msalaba utasafishwa, utatakaswa, utaokolewa. Katika msalaba uko uponyaji. Ziko nguvu za Mungu msalabani. Hutapungukiwa. Hutapungukiwa. Na leo ni siku yako. Ni rahisi tu. Ni rahisi tu kwamba leo unataka kujiachilia uende msalaba. Bwana Yesu, neno la msalaba kwao wanaopotea, Biblia inasema kwamba ni upuuzi. Lakini wewe kwa sababu hutaki kupotea, neno la msalaba kwako usilihesabu kuwa ni upuuzi, ni ukombozi, ni wokovu wako, ni uponyaji. Sehemu yako ni rahisi sana kumwambia tu Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninalihitaji neno la msalaba siku ya leo. Ninakuja msalabani kwako Bwana Yesu, pale uliposema yote yamekwisha. Ninalihitaji neno la msalaba. Ninauhitaji msalaba wako Bwana, ambao ulisema kwamba anataka kunifuata mimi aubebe msalaba wake. Bwana Yesu, ninauhitaji huo msalaba. Oh, ushikilie msalaba. Ukishikilia msalaba wa Kristo Yesu, umemshikilia Kristo Yesu mwenyewe. Utapokea ukombozi, utapata wokovu wako, utafunguliwa. Neno la msalaba lina kila kitu unachokihitaji. Iko nguvu ya Mungu katika neno la msalaba. Uko uweza wake Bwana katika neno la msalaba. Ni wewe, ni wewe. Unahitaji neno la msalaba likuokoe siku ya leo. Unataka kuokoka leo kwa neno la msalaba ili upokee uweza na nguvu, uweze kufanywa upya, maisha yako yabadilike. Mungu atakufanyia muujiza, atakupa neema ambayo itaharibu kabisa kiu ya matendo maovu yaliyokuwa ndani mwako. Hatuokoki kwa nguvu zetu, hatubadiliki kwa nguvu zetu, lakini iko nguvu ya msalaba, uko uwezo wake Mungu ambao unaweza kubadilisha maisha yako. Wewe uliyekuwa mtu mbaya ukawa mtu mwema sana, watu wakashangaa, lakini kumbe umekutana neno msalaba. Sehemu yako wewe ni kuliamini neno hili. Nyosha mkono wako, nitaomba kwa ajili yako siku ya leo. Nguvu ya neno la msalaba itakuja juu yako, itabadilisha maisha yako wewe ambaye unataka Yesu akuokoe asubuhi ya leo. Nyosha mkono wako nikuombee. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Iko nguvu katika neno la msalaba. Uko uweza katika neno la msalaba la kubadilisha maisha ya mtu.
na kuwatoa watu katika kutumikishwa na kuonewa na kuokolewa kabisa na kufunguliwa. Neno la msalaba, neno la msalaba, neno la msalaba. Nyosha mkono wako juu zaidi, nataka nikuombee. Nyosha mkono wako juu zaidi, nataka nikuombee. Bwana wa uweza, Mungu mwenye nguvu, neno la msalaba ambalo kwao wapoteao ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu yako Mungu ya kubadilisha maisha ya waaminio. Ni nguvu yako Mungu ya kuwaokoa watu. Ni nguvu yako Mungu ya kuponya na kufungua. Watu hawa wameliamini neno hili. Nguvu ya msalaba ishuke juu yao. Fuatisha maneno haya, wewe ambaye umenyosha mkono wako, fuatisha maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimeliamini, nimeliamini. Nakuja mbele zako, msalabani kwako, nikikusihi Yesu, neno lako la msalaba, neno lako la msalaba linisaidie siku ya leo, uweze kunisafisha na kunitakasa maisha yangu, uovu wangu wote, dhambi zangu zote. Kuanzia sasa, damu yako Yesu inisafishe, damu yako Yesu inioshe na kunitakasa. Fanya upya maisha yangu, fanya upya nafsi yangu, utu wangu wa kale uniondolee. Nahitaji utu mpya, nahitaji unifanye upya, unifanye upya, niwe ndani yako Kristo. Maana umesema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu, nifanye mimi kuwa kiumbe kipya katika jina la Yesu. Amen. Shangilia Bwana Yesu. Njoo mbele za Mungu.